Naam. Hii hadithi maudhui yake kubwa ni kama ilivyoanza kueleza kuhusu uimamu, mpangilio wake. Kwa ina maana kuwa katika watu wanapokuwa msikitini, wanapoanza kushauriana kuwa ni nani au imamu, basi wanatakiwa waangalie hii hadithi ili ndio iwape mwongozo ya kuwa ni nani anastahiki kuwa imamu wao, nani anastahiki kuwa imamu wao. Lakini pamoja na hivyo, kule kuwa aqra'uhum, yeye ndo anajua zaidi kusoma Qur'ani. Hali hii ni tofauti zamani na sahihi. Zamani ilikuwa ukipata mtu kuwa mashallah ni msomi wa Qur'ani mzuri, hauwezi ukampata kwa tu ati anachokijua ni Qur'ani peke yake, bali alikuwa anajua Qur'ani lakini pia anajua nini? Ahkamul fiqhiyya. Ghaliban ilikuwa ni hivyo. Tofauti na siku hizi unaweza kupata mtu amehifadhi Qur'ani alafu ameishia hapo. Masala ya kusoma fiqhi hakuwahi kusoma kabisa. Kiasi cha kuwa ukimwambia kuwa swalishe, kutokea cha kutokea, yani anakwama kabisa na anashindwa afanye nini. Na mimi nakumbuka hata ishie kutokea hivyo pale msikitini. Tukamwambia kijana aswalishe, alikuwa ni kijana bado mdogo, na mashallah anapenda kuswalisha, na wazazi wake pia wanapenda kuona mtoto anaswalisha. Tukamwambia sawa, ruhusa. Akaja akaswalisha tarawih. Aliposwalisha akaswalisha raka moja na akasoma kisomo cha raka mbili, akakisoma kwa raka moja. Sasa alipoketi ambapo ilikuwa inatakiwa saa amke raka ya pili, yeye akaketi na akaona kuwa hiyo ni raka ya pili, na akataka saa akae mpaka atoe salamu. Sasa hapo ndo katokea kizaza, kwa sababu ya kuwa sasa ashasujudu sijda moja, amesujudu ya pili, sasa anatakiwa ainuke, yeye amekaa. Naelewa, anatakiwa amke, yeye amekaa. Yeye anajua nini ni kuwa ni shida hapo, hakuna shida. Lakini sasa akaambiwa subhanallah. Alipoambiwa subhanallah, sasa akatatizika. Subhanallah ni nini? Kwani kuna shida gani imetokea hapa? Sababu yeye anajiamini kuwa mambo yako sawa tu, lakini kumbe kuna shida ni. Sasa ile subhanallah ilipoongezeka, yeye akaona kuwa shida ni shida, kumbe hii sijida ni kana ni moja hii. Sasa akaenda sijida, alipoenda subhanallah zikazidi. Sasa akirejea bado subhanallah zipo. Sasa aketi tena. Sasa vipi tena? Tena bado atasema subhanallah. Sasa ameshindwa, nifanyaje sasa? Ni kijana mdogo bado. Sasa ikabidi alipochanganyikiwa na ashindwa kabisa afanye nini, basi almuhimu, unajua inaruhusiwa hiyo. Ukiona kwa imama mchanganyikiwa na ile subhanallah haijamueleza kuwa anachotakiwa afanye nini na hajaelewa na ameshindwa kabisa, unaruhusiwa kusema kile kitendo ambacho sasa ndio anatakiwa afanye. Nielewa. Sasa kama ilikuwa ni kusujudu ndio amekosea na ameambiwa subhanallah hajaelewa, unaweza kumwambia sijida kisha akasujudu, inakubalika kwa hali ya dharura hiyo. Ama kama ni kusimama, unaweza kumwambia qiyam, kama ataelewa qiyam kwa Kiarabu, kama elewi mwambie hata Kiswahili. Ni sasa tutafanyaje? Naelewa hasa vitu kama hivyo. Na kama ni rukuu, mwambie rukuu. Yaani unamwambia, lakini kabla kumwambia kwanza kile ambacho anatakiwa afanye, kwanza subhanallah inatangulia mpaka uone kweli subhanallah haikuweza kufanya kazi yake. Sasa hapo unaweza ukamwambia. Na hiyo ni shekha wamesema, baadhi ya mashekha ambao wanasema hivyo ni Sheikh Fauzani, akasema dalili yake ni ile hadithi ya Dhulyadaini, kwa sababu mtume alipokosea akaswali raka mbili, kuna siku alifanya hivyo, yeye akatoa salamu, lakini swali lilikuwa bado haijamalizika. Masahaba wakaanza kunongonezana na wakiambiana, vipi, mbona? Wengine wakatoka wameenda zao, wakaona kuwa swala ishamalizika. Lakini baada ya muda akafuatwa na sahaba mmoja ambaye anaitwa Dhulyadaini, ikabidi amueleze mtume ya kuwa swala imepunguzwa ama umesahau. Mtume akasema sijasahau na haijapunguzwa swala. Basi akamwambia basi umesahau. Sasa ile mazungumzo Maulama anasema kuwa licha ya kuwa alikuwa anazungumza, lakini walikuwa ndani ya swala. Kwa sababu nini? Swala ilikuwa haijamalizika.
Kwa hivyo Mtume ndiye alikuwa amesahau na anaona kuwa swala imeshamalizika, lakini masahaba walikuwa wanajua ya kuwa swala haijamalizika. Lakini licha kuwa anajua swala haijamalizika, walikuwa wanaongea. Kwa nini wanaongea na hali ya kuwa anajua swala haijamalizika? Ni kwa sababu ya kuwa hawana njia nyingine, isipokuwa lazima umwambie Mtume kwa maneno ndio aelewe. Naelewa. Hasa muhimu, na Mtume hakuwa ambia kwa mbona mmeongea na mlikuwa mnajua kwa swala haijamalizika. Mtume akawasikiza na baadaye akarejea na wakamilisha swala ilivyotakiwa, alafu akasujudu sijda sahwi. Almuhimu huyo kijana alichanganyikiwa sana, na hata mwisho wa swala pia alikuwa sana anatakiwa alete sijda sahwi, pia hakuleta tena. Akafanyaje? Akatoa salamu. Alipotoa salamu watu wakamwambia subhanallah, ile sasa sijda sahwi tena, akaendelea kumchanganya tena zaidi. Naelewa. Sasa hiyo akashindwa kabisa. Sasa almuhimu baada ya swala nikawa kuna maneno sana. Unajua kuna baadhi ya wazee wakiona hivyo sasa shapata nafasi. Sasa nyinyi vipi bwana, mtuletea watoto wadogo hawajui kuswalisha, wanatuambia swala yetu nini? Lakini yani ni sababu ambazo haziepukiki. Basi ikawa hali ni hiyo. Sasa wakati mwingine mtu anaweza kawa amehifadhi Qur'an, lakini kwa vile hajasoma ahkama alfiqhiyya, ahkama sala, ikawa si vizuri kutangulizwa hata kama kweli anajua kusoma Qur'an, kwa sababu kama hizo, kwa sababu kama hizo. Naam, Allahu a'lam. Lakini pia hadithi inazungumzia kuhusu ya kuwa ikiwa hizi taratibu zimefuatwa basi itakuwa ni vizuri zaidi, isipokuwa wapi? Mahala ambapo kuna kiongozi. Kwa penye kuna kiongozi ni vizuri kiongozi aachwe ili afanyaje? Asalishe. Hasa hasa ile kiongozi akiwa pia anajua kusoma Qur'ani na anajua kusalisha, basi ni vizuri aachwe ili awe ndio kiongozi na asalishe, ni bora zaidi. Ndio sababu napata kuwa hata Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu, ye alikuwa ni kiongozi katika vita, yani katika jihad. Alikuwa yeye mara nyingi akichaguliwa awe kiongozi, na kwa vile alikuwa yeye ni kiongozi, akienda huko yeye anakuwa ndio imamu, licha kuwa nyuma yake kuna watu ambao ni mahufadhi na kuna watu ambao wanajua Qur'an kumliko, lakini kwa vile sasa ndio kiongozi anaachwa yeye anakuwa nani? Imamu. Na yeye Khalid muda wake mwingi hakupata wa kuketi ili asome Qur'ani na hifadhi na nini. Kwa hivyo alikuwa anajua zile sifa ndogo ndogo. Naelewa. Sasa alikuwa akisalisha watu anasoma hizo ndogo ndogo hizo. Kisha anawaambia shaghalani anil Qur'ani aljihad. Ani jihadi hii kupigana kila siku, niko msituni, niko na madui, niko vipi, hii shughulisha mpaka hata nikawa sikuhifadhi Qur'an. Lakini mahali shahidi ilikuwa licha kuwa hakuhifadhi Qur'an, lakini alikuwa akiswalisha. Kwa nini aswalisha na hali ya kuwa kuna mahufadhi lazima itakuwa nyuma yake wako? Ni kwa sababu ya kuwa yeye ndio nini? Yeye ndio sultan, yeye ndio imam pale, yeye ndio qaid. Bali kuna hata kiongozi mmoja alikuwa akiswalisha watu, nadhani mnajua kisa hicho. Anaswalisha watu alafu kila akisoma sura baadaye anasoma kul Allahu. Na kuna riwaya nyingine alikuwa akianza kwanza anasoma kul Allahu alafu baadaye anasoma sura nyingine. Wenzao akamwambia, angalia, mambo ni mawili. Ima usome hiyo sura alafu rukuu, ama uache usome kul Allahu alafu rukuu. Mambo ya kuchanganya sura mbili hizi. Akamwambia angalieni, ima niwaswalishe na nitaswalisha mimi nilivyoamua nilikuwa nitaswalisha hivyo, ama la sivyo mswalishe nyinyi, yani sibadilishi mnavyotaka. Basi kabidi wamwache, akaendelea kuswalisha. Lakini baada ya kurejea wakamueleza Mtume, na kisha Mtume akamuita akamuuliza, mbona unafanya hivyo? Akasema ni kwa vile mimi napenda hiyo sura, naelewa, ambayo bila shaka inazungumzia kuhusu nini? Sifa za Allah. Basi Mtume akamfanyia ikrar, yani akaonesha kuwa alichokifanya hakina makosa, ni sawa. Kwa hiyo ni kuonesha kuwa nini, ikiwa kuna kiongozi basi ni bora kumwacha ili awe ndio imamu. Na hii ni viongozi wa zamani. Sasa hii kiongozi gani ambaye atakubali kuwa imamu? Hata tukimwachia, mwambia sawa, msikiti ndio huo, haya kuwa imamu, nani atakuwa imamu? Kwa hivyo hakuna mjadala kuwa sasa itakuwaje au viongozi wa imamu na hali ya kuwa viongozi wengine, yani mjadala, hakuna mjadala kuwa mrefu, kwa sababu tukiwachia hiyo kazi hawaiwezi. Kwa labda itakuwa tu siku moja ama siku mbili, alafu baadaye ndio basi. Na hapa tunamaanisha viongozi wa Kiislamu, lakini si kiongozi yote tu aje alafu awe ati ni imamu, na hata wengine nini wanatiliwa mashaka kwa kuwa Ni mashia labda, ama labda ni nani ama nani ama nani, sapo itakuwa ni mambo mengine.